Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Niko hapa kukuletea historia ya Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ali Hassan Mwinyi alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1923 katika kijiji cha Kivule wilayani Kisarawe mkoani Pwani, Tanzania bara. Kama wengi wa viongozi wetu, Mwinyi naye alizaliwa katika iliyokuwa Tanganyika akiwa bado mwenye umri mdogo sana. Familia yake ilihamia Zanzibar. Kwa maana hiyo, Mwinyi ni mzaliwa wa bara aliyekulia na kuendelea kuishi visiwani Zanzibar. Alianza safari yake kielimu huko visiwani Zanzibar katika shule ya msingi Mangapwani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari ya Dole kwa ajili ya elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1937 mpaka mwaka 1942. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar kusomea ualimu kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1944. Kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 1950 alirejea tena katika shule ya Mangapwani, shule aliyosomea, safari hii akiwa sio mwanafunzi tena bali mwalimu. Kuanzia mwaka 1950 mpaka mwaka 1954 alikuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongeza elimu yake ya kujipatia General Certificate in Education, na pia aliendelea kusoma chuo cha Durban University Institute of Education, United Kingdom, kusomea stashahada ya ualimu. Baada ya hapo alijiunga tena na chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 mpaka mwaka 1961. Pia alirudi Regent Institute kilichopo London nchini Uingereza, ambapo alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 1962 alijiunga na Hull University Uingereza katika Tutors Attachment Course. Mzee Mwinyi pia ana cheti cha lugha ya Kiarabu alichokipata Cairo nchini Misri kati ya mwaka 1972 na mwaka 1974. Safari yake ya kisiasa alianza rasmi mwaka 1964 alipojiunga na Afro Shirazi Party ASP huko Zanzibar, ambapo alikitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Kati ya mwaka 1964 na mwaka 1965 alikuwa ni katibu wa muda katika Wizara ya Elimu Zanzibar kabla hajateuliwa kuwa naibu mkurugenzi katika iliyokuwa Zanzibar State Trading Corporation. Hiyo ilikuwa ni kati ya mwaka 1965 na mwaka 1970. Pia katika miaka hiyo hiyo kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1970 Mwinyi alikuwa ni mweka hazina msaidizi katika tawi la ASP la Makadala Zanzibar. Wakati huo huo pia kati ya mwaka 1964 mpaka mwaka 1977 alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Majukumu mengine aliyokuwa nayo miaka hiyo ni pamoja na uwenyekiti wa Zanzibar Censorship Board mwaka 1964 hadi mwaka 1965, mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia mwenyekiti wa Baraza la Chakula na Lishe. Kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 Mwinyi alikuwa ni waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 1977. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, cheo alichokitumikia mpaka mwaka 1982 Aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii, cheo ambacho alikitumia kwa muda mfupi tu, kwani mwaka 1983 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais. Mwaka 1984, kufuatia kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo, Alhaj Aboud Jumbe, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, na wakati huo huo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia mwezi Agosti mwaka huo huo wa 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 1990 baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Nyerere kutoka katika kukiongoza Chama cha Mapinduzi CCM. Mwalimu Nyerere aliamua kung'atuka kwa hiari yake na kumwachia kwa njia ya kidemokrasia madaraka ya urais Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1985. Alipoingia madarakani kumpokea aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo tarehe 5 Novemba mwaka 1985, Watanzania wachache sana kama wapo waliweza kutabiri kwamba miaka 10 baadaye na zaidi baada ya kustaafu rasmi ataibuka kuwa mmojawapo wa marais wa Tanzania ambao watabakia kupendwa na kuheshimika kwa namna ya kipekee kabisa. Tunadiriki kusema namna ya kipekee kwa sababu ukweli unabakia kwamba inapofanyika tathmini ya uongozi wake, bado mtu au watu mbalimbali wanakuwa na maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na suala hilo. Utoaji huo wa tathmini ni suala ambalo haliwezi kukoma leo wala kesho. Ni tukio linaloendelea na litakaloendelea vizazi mpaka vizazi. Mpaka anakabidhi madaraka yake ya urais kwa rais wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, mnamo tarehe 23 Novemba mwaka 1995, jina ambalo wengi tulipenda kulitumia ni Mzee Ruksa, ingawa kamwe hatukuwahi kusahau kwamba jina lake kamili ni Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kihistoria, ni wakati wa uongozi wake ndipo mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili na pia upenda michezo hususan jogging. Mwinyi ameacha wake wawili, Siti Mwinyi na Hadija Mwinyi. Ana watoto na wajukuu. Hii ni historia ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili, Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Nambari wani ni sisi.